قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره.
الحديث الثلاثون، حديث 30، عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم ابن ناشر، جرثوم ابن ناشر أو جرثومة ابن عبد الكريم. Pia imesemwa Jurthum na Jurthuma, Jurthumatu ibn Abd al-Karim. Al-Khushani ni nisba ya Khushain min Qudaa, katika kabila la Qudaa. Huyu ni katika watu ambao walihudhuria bai'a tahta ash-shajara ile siku ya Hudaybiyah. Aliwahi katika mapigano alihudhuria ni Khaybar vile vile. Kuna kauli inasema kwamba amefariki mwanzoni mwa ukhalifa wa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma. Wengine wanasema alifariki katika utawala wa Yazid, wengine wanakwenda mbali zaidi wanasema katika utawala wa Abdul Malik ibn Marwan. Aliishi Jurthum ibn Nashir mpaka wakati huo wa Abdul Malik ibn Marwan. Ala kulli hali ndiye mpokezi wa hadithi hii. Qala, amesema Jurthum Abu Tha'labata radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allah faradha faraidha, hakika Allah amefaradhisha faradhi nyingi. Katika lugha ya kisasa kusema Jurthum maana yake nini? Jurthum bacteria ni Jurthum, kwa sababu asli ya kitu katika lugha ya Kiarabu al-jurthum huwa aslu shay. Sawa. Haya, anasema inna Allah faradha faraidha, hakika Allah amefaradhisha faradhi nyingi. Fala tudayi'uha, msiziache, yani mkazipoteza bure tu. Fala tudayi'uha, msiziache. Wa hadda hududa, na ameweka mipaka. Fala ta'taduha, basi msiipetuke. Wa hadda hududa, na ameweka mipaka. Fala ta'taduha, basi msiipetuke hiyo mipaka. Wa harrama ashiyaa, na ameharamisha vitu vingi. Fala tantahikuha, msivivunje, yani mkavifanya vitu hivyo. Fala tantahikuha, msivivunje. Wasakata an ashiyaa rahmatan lakum, na amevinyamazia vitu vingi kwa ajili ya kuwahurumia nyinyi. Ghaira nisyani, pasi na kuvisahau. Fala tabhathu anha, basi msivipekue pekue. Fala tabhathu anha, basi msivipekue pekue vitu hivyo, viacheni kama vilivyo. Sawa. Wasakata an ashiyaa, na amevinyamazia vitu vingi. Rahmatan lakum, kwa ajili ya kuwahurumia nyinyi. Ghaira nisyanin, pasi na kusahau, hajasahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tabhathu anha, basi msivipekue pekue. Kaanza kuvitafiti, imekuwaje hapa hivi. Mtu akauliza maswali ambayo hayana faida katika dini yake wala katika dunia yake, hana faida duniani wala akhira, auliza tu. Sasa kukaa na watu, mtu hajasoma wala hajui arkani al-Islam wala arkani al-iman wala upambanuzi katika masala ya dini yake. Swala yake yenyewe kiswali kuna mambo mengi yanamshinda, anaweza kuuliza ha? Hii hapa inna anzalnahu inna hapa sisi kina nani hapa? Wewe utakia nini mambo haya? Wajinga wengi wako namna hiyo. Sasa ile fimbo ya Nabii Musa ile wewe itakia nini? Ukishaijua utakwenda peponi au utasalimika na moto? Ndio umejua nini sasa? Sasa kuna ujinga mwingi huko mitaani kwenye vijio, watu ukawa wakazungumza vitu kama hivyo, wataka kupekua pekua mambo, kutaka kujua jua vitu ambavyo haviwasaidii, ili mradi tu mtu aambiwa ajua na yeye auliza.
Kwa hiyo dini imekataza. Hadithun hasan, amesema hadithi hii ni hasan. Rawahu ad-Daraqutni, ameipokea hadithi hii Daraqutni, ameipokea hadithi hii al-Imam Ali ibn Umar ad-Daraqutni rahimahullah ta'ala wa ghayruhu, na mwingine asiyekuwa yeye Daraqutni pia ameipokea hadithi hii, kina Imam at-Tabarani min hadithi Abi Darda wa huwa isnaduhu dha'if. والحديث ضعفه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في المشكات. حديثه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى ameidhoofisha katika kitabu chake Mishkatu, taaliki yake Mishkatu al-Masabih. Imam at-Tabrizi ana kitabu cha Mishkatu al-Masabih, Sheikh al-Albani amekifanyia taaliq na takhriji kitabu hiki, akaitaja kwamba hadithi hii ni katika hadithi zilizokuwa dhaifu. Sawa.